Miji miwili. Kwa maana nyingine ni kwamba nina bahati ya kuwa na wabunge wawili tofauti. Sasa hii ni kwa upande wangu, kwa mimi nilivyofanya, na nimeona kwamba iko effective kwa sababu si kila mtu anajua mambo yaliyotokea Tanzania. Unaweza ukaassume kwamba wanajua lakini hawajui. Sasa kwa sababu na mimi nafahamika kidogo, nilichofanya nimeandika barua kumweleza kile kilichofanyika Tanzania. Baadaye nikaa namuonyesha picha ambazo niko nazo mimi kwenye WhatsApp. Unaona, akaa anashangaa, ananiambia basi hebu nitumie. Nikamwambia bana, wewe hii lazima na wewe uwe na WhatsApp. Ananiambia ah, mimi situmiaga. Nikamwambia huko nyuma. Kwa baada ya ku download WhatsApp namtumia zile picha, yani ule mzee alikaa chini anasikitika kwamba ni kwa nini dunia yote haijui mambo yaliyotokea Tanzania. Na nikamwambia hiyo inayotokea kwamba wamekufa watu 10,000 inawezekana wakafika mpaka laki. Kwa hiyo naombeni diaspora, popote pale ulipo, andika barua kuelezea yale masikitiko yako, yale ambayo yalitokea Tanzania. Hiyo nayo ni aina ya protest, kwa sababu si kila mtu ambaye anajua hichi kitu. Hilo la kwanza. Lakini tulikuwa tunaongelea, kuna jamaa wengine wamekuja hapa wakawa wanasema kwamba kuhusu maandamano mengine. Sikia kuna redio inalia huko. Hello?
Jamani, huyu Sada Salim.
Mute huyu jamani.
Yeah. Nilikuwa na yani ingewezekana kwamba tungewaomba Gen Z wa nchi zote zinazotuzunguka kwa sababu hawa nao ndo wamewafuata sana hawa wasanii hawa mimi nawaita vijamba ushuzi.
Kwani Sama ameenda wapi?
Msipo tap tap live inakuwa haiko live kwa sababu ndo kwanza kuna 10K. Kwa hiyo endeleeni kutap tap.
Halo, kwani Sama ameenda wapi? Ameshushwa?
Hata sijui.
Kama kashushwa.
Oh, no. Na hii ndo kitu nasema kila siku.
Na naona wanamsema kule kwa Red na ukuta wamekuja kumripoti peke yake. Wanasema wanakuja kuripoti. Sasa hivi si wamehamia kule kwa Ledna kule. Walikuwa wanamsema, sasa hivi wanamsema Sama.
Sasa si tufanye hivi, Eliza, Eliza si upo Clubhouse, naomba kapige kwa sababu Clubhouse ni wazuri wa kuripoti account za TikTok. Naomba nenda kapiga kampeni kule ya kuripoti. Hata mimi naenda Clubhouse kusema wakaripoti account ya Lady Na vibaya sana. Yaani tena sasa hivi nataka kutumia hii influence.
Naambia samahani, Lady Nice ripotiwe kaunti yake tu. Lady Nice ripotiwe na picha za mama yake. Mama yake ni jambazi, katapeli watu, kawaibia watu UK. Alikuwa na akaunti na kampuni fulani alikuwa anatumia kuajiri watu, watu kawatapeli. Sasa hivi kakimbia kaenda kugombea ubunge Tanzania, ubunge wenyewe kakosa. Kampuni imesharipotiwa Home Office, imefungwa. Sasa hivi hata picha za mama yake zipo, kampuni yao pia ipo, anayetaka aje tu private atatumiwa, na namba ya mama yake pia ipo, kila kitu mimi nimetumiwa.
Mimi hapa naomba nitakupata private unipatie hiyo issue yote.
Mimi nipo Tanzania, niko Bagamoyo na kila kitu nimetumiwa. Kama ni mshenzi, ni muhuni na si ni washenzi,
Mimi hapa nimekufollow, naomba unipatie hizo vitu zote, tutaongea. Alafu yani nataka sasa hivi wanavyotufanyia sisi, kwa sababu sisi tunapigania haki ya kujielezea mtandaoni, lakini sasa tunapoanza wanapoanza
asitufanyie uhuni, manake hana la kusema kule. Kazi yake ni kufungua live zetu hizi, kuunganisha, akaanza kutusikiliza.
Sasa wanapoanza sasa tunapoanza kuzibana midomo tusiongee, mnaturipoti na sisi tunataka kusema hivi, wapenda haki wote wa TikTok na Clubhouse tuendeni hizi live, kazi yetu ni moja, usicomment, report. Yani wewe report, yani report na kuripoti na kuripoti. Yani kazi yetu kubwa ni kuripoti. Sasa hivi tuwafanyie hivyo hivyo hivyo, tukiwa tunakuja huku tunapiga nondo, na kesho tena nafungua hii live asubuhi ya hapa Canada mpaka saa hizi. Yani ni hivyo tutaenda.
Ndi, alafu pia dada Dayo, yani mtu ukiripoti sio kwamba unaripoti mara moja unaondoka, ni mara nyingi unarudia hata mara 17. Yani wote mlioenda hapo, kila mtu anaripoti, kila mtu anaripoti, hamna kuondoka, yani kwamba umeripoti mara moja unaondoka.
Kwambie asubuhi ya Canada kwa Tanzania ni saa ngapi? Kwa sababu wengine tuko Tanzania.
Kwani sasa hivi ni saa, kwa sababu hii live nimeifungua masaa kama manne matano yaliyopita
Sasa hivi ni saa 6 dakika 51 huku.
usiku.
Yeah.
Ya, sasa itakuwa ni kama mida ya saa 1, saa 12 ya jioni huko Tanzania.
Basi sawa.
Ya, sasa watu naombeni Elizabeth, Eliza amezima mic.
Abe.
Mi watu wa kufollow wewe kwa wingi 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 sana, ufungue live. Tunaanza mapambano ya Disemba 25 from Disemba 24 usiku, mkesho wa Krismasi tunaamka nao asubuhi, tuko nao barabarani. Sasa ninaomba hivi watu, zile live zote zinazotupiga vita na sisi tukaripoti vile vile, yani ni aluta continue, hakuna kupumzika, tukaziripoti zote. Tuanze Ledina, wakina Beikola, wakina nani, kwa sababu kama wao wanatushtaki sisi turipotiwe na sisi tufanye hivyo hivyo. Yani twende draw draw, hakuna kukaa kinyonge kama walivyofukuzwa Clubhouse. Na naomba sana watu wa Clubhouse mtusaidie sana kwenye hili swala, kwa sababu tukifungana midomo, mimi sina shida na wao wapande live zao waongee mambo yao, lakini wanapoanza kutumana watu report, na sisi tunataka kufanya hivyo hivyo. Kumbukeni sisi tuna namba kubwa kuliko wao, lakini wao ndo wanatupiga vita sisi, wanakuja kuturipoti kwenye live zetu pasipo sisi hata kuhangaika na wao. Sasa wao waendelee kufanya live zao, waongee mambo zao, lakini sio maswala ya kuanza kujaribu kusilent our voices, na sisi tufanye hivyo hivyo. Tuko 600, 400, shambulieni live ya Lady Na 25 tu, yani make sure mmemripoti, anashuka, akipanda mnamripoti tena anashuka. Tuwapatie test jinsi gani inauma kama kijana unafungwa uhuru wako wa kujieleza, waone the test ya kufungwa kauli. Na mimi sasa niwaambie kwamba kama walikuwa wamefurahi, sijui mimi nimejitoa kwenye movie, lakini itikadi zangu ni zile zile, yaani haki kwa Watanzania, uchaguzi wenye haki, uchaguzi urudiwe, serikali ya mpito iundwe, na waliouliwa Oktoba 29 haki zao zipatiwe pale pale. Yaani niko pale pale, ndo nimeshainua silaha yangu, niko pale pale. Bora tu tusihamasishe maandamano ya kwenda kuumiza Watanzania wenzetu. Despite na japokuwa wanatukera, wanaongea vitu vya kutukera, lakini tusitake kuwaumiza. Sisi tushike silaha yetu ya haki na uhuru wa maoni, uhuru wa habari, uhuru wa kuchagua kiongozi unayemtaka, ni mbele kwa mbele. Sasa Watanzania mko hapa, natoa nafasi Eliza uongee Cubas na IQ Tank, alafu nifunge live.
Niendelee.
We endelea ya.
Okay, kumbe
Siongee tena, nishuke. Dayoni amesema anatoa nafasi kwa watu wawili.
Ulikuwa umemaliza? Ulikoshamaliza Cute Mtanganyika? Kwa sababu nataka na dakika tano tano kila mmoja, alafu nifunge live na.
Okay.
Dada Dayo, kabla hujafunga, naomba kabla hujafunga tufanye kwanza operation hii ya kwenda kuripoti kwanza akaunti ya Ledna, kwa sababu tayari wanajadili na wenyewe kuja.
Sawa,
Naomba tufanye hivyo kwa sababu tutakaposhuka hapa asilimia kubwa najua hatutoenda, lakini tukiwa hapa tukimizana kwenda, naenda kuambia na kule Clubhouse twende wote kwa pamoja tukaripoti akaunti ya Ledna sasa hivi.
fanya hiyo kazi mwanajeshi. Twende kazi Cute Mtanganyika.
Oh, IQ Tank. Yeah, sawa.
Ah, okay.
Yeah, sawa.
Q Tank endelea, afu Cute Mtanganyika, afu Cubas, alafu Sunflower. Tukishamaliza and then tunaendelea sasa kuhamasisha watu wakaanze kuripoti account ya Lady Na 25.
Yeah, basi kwa hiyo yani ndio hivyo kwamba ndugu zanguni, yani tuendelee na hawa ambao nilikuwa nasema kwamba wasanii lazima tuendelee, tuwahimize wenzetu wa Gen Z wa Kenya na kila mahali tuwa unfollow hawa wasanii wote. Lakini pia nataka kuwaambia kwamba jamani, huko waliko CCM.
Samahani jamani, taarifa, taarifa.
Hawa watu, hiyo akaunti ya Winter imeshashushwa, Winter 77 imeshashushwa, wameenda kuungana kwa Lady Na na pale saizi wanapanga kuja kuripoti akaunti hii hapa ya Dayon. Sasa basi tunatakiwa tuende kama mvua, ni sielewi kwa nini tunatakiwa tuende na sababu moja, ripoti iwe sababu ni moja tu. Tumefanikiwa kwa Winter, kwa nini tushindwe kwa hii akaunti nyingine?
Subiri Alija, tusisubiri mpaka nani Dayoni, tusisubiri mpaka ufungwe, utashushiwa live.
Tusisubiri, yani hapa mkiendelea kuzungumza akaunti linakuja kushushwa
Taarifa Dayona, kwa nini kama ni kuongea tumeshaongea tayari, kwa nini tusishuke na tukafanya hiyo kazi?
Hivi mnajua kabisa kama akaunti ya jana Balkisi kafunguliwa muda jana ile ile ndani ya dakika 20 wameripoti. Trump kakaa ndani ya dakika sijui 30 wameripoti. Trump huyo huyo akaja kupanda na ile Son of God wameripoti. Yule sijui Lioness wameripoti. Yaani jana akaunti tano zimeliwa kichwa. Tunaendelea kuwatetea watu mpaka lini? Afu tunatakiwa
Naombeni basi
Ikabaki hii ya Kabusu tu ndo ikakaakaa mpaka saa 8 ndo ikashuka.
tuende kwa sababu moja. Dayon, kule majadiliano wanakuja kuripoti hapa, ndo nimekuja faster.
Dayon, ni kushuka tu, sisi
Twendeni sasa hivi. Ah,
ya
tumeshaongea, lengo letu
hakuna kushusha
tumeshaongea,
linajulikana ni nini.
tena.
tushamaliza, tunaenda jamani, lengo watu 530 kwa Lady Na report. Yani nawaombeni kama nyinyi ni wasi
Wameungana, huyo Winter wamepanda pale, sijui huyo Balcony sijui na nani wamepanda pale kwa Lady Na. Sasa yani wameunganisha nguvu. Sasa sisi tunatakiwa tukaiporomoshe ile. Nashangaa sisi hatuna umoja, na kati wale wenzao wakiambiwa wanakuja kama siafu huko. Ah, twendeni tukaripoti.
sawa sawa watu, so naenda nashusha na, tushukeni, shukeni mwende mkaripoti.
Jamani, ndo tushukeni sasa, kwa sababu wanatusikia wale, ndo tushukeni sasa.
Nafunga tatu.
Moja, mbili, tatu. Dada ishushe na wewe bora.
Bye.